Askofu James Nathaniel Bukuru ni mkurugenzi wa shule ya English Medium ya Timothy Pre and Primary School iliyoko katika kijiji cha Newland, kata ya Mabogini, wilaya ya Moshi Vijijini, mkoa wa Kilimanjaro. Na shule hii ina umri wa miaka 19 tangu ilivyoanza Januari 2005, na tulianza na mwanafunzi mmoja ambaye sasa alikwisha kumaliza chuo ambazo ni za serikali wanakopangwa wanafunzi waliotoka St. Timothy. Wakifika kule wao wanakuwa nyota. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuna udanganyifu katika kufundisha. Ziko shule ambazo sitazitaja, lakini wana tabia kwamba wanatoa majibu kwa wanafunzi ili kwamba apatikane kwamba ana A, mzazi aweze kulipa ada vizuri. Sisi hatuna udanganyifu huo, tunatamani kwamba mtoto afundishwe, asaidiwe ili kwamba anapofikia kwenye mtihani afanye mtihani yeye mwenyewe. Hata wakaguzi wanapokuja kusimamia mtihani huwa wanashangaa watoto wetu akimaliza mtihani analala namna hii, anasubiri aambiwe kusanya karatasi, alafu akikusanya basi hana usumbufu wa kusema mara chooni, mara andike majibu, afanye udanganyifu. Kwa nini? Kwa sababu tumewafundisha maadili. Hii ni shule ambayo ni ya maadili. Kama nilivyojitambulisha, mimi ni askofu wa kanisa, kwa hiyo siwezi kufanya udanganyifu, maana mimi ni mtumishi wa Mungu. Na watoto nao tunawafundisha kwamba kuibia mtihani sawa na vile kuvunja benki tu, ni dhambi kama dhambi nyingine. Kwa hiyo wanafanya vizuri kuhakikisha kwamba wanasoma kwa bidii ili waweze kufaulu kwa uhalali. Na pia kuna watoto ambao wanakuja hapa wakiwa wametoka kwenye familia ambazo wazazi hawaishi nao, wamebadilika kitabia, wameharibika kitabia kulingana na kwamba hawana usimamizi mzuri. Lakini wanapofika mahali hapa tunawafundisha maadili, tunawaombea, tunawaelekeza neno la Mungu na wale watoto wanabadilika. Ndio maana kauli mbiu ya shule ni strive for purity, intelligence and discipline, yani ni utakatifu, elimu bora na nidhamu. Kwa sababu hiyo, hivyo ni vitu ambavyo tunavisimamia kuhakikisha kwamba mtoto anapokuwa hapa anafundishwa kumcha Mungu, anafundishwa elimu iliyo bora, sio bora elimu, lakini pia anakuwa ni mtu mwenye nidhamu, anajua namna ya kuheshimu wakubwa na wadogo, lakini pia namna ya kuishi na watu wenye rika tofauti tofauti. Na watoto wetu hapa wamekuwa na nidhamu kiasi kwamba hakuna mahali wanaweza enda kufanya interview wakafeli. Watoto wetu wanafanya vizuri na
Asante. Kwa majina naitwa Mesha Christian, ni mwalimu hapa St. Timothy. Nimekuwa nikisoma hapa tokea shule inaanza mpaka sasa hivi nimemaliza, nikaenda chuo cha walimu nikasoma. Sasa niko hapa shule St. Timothy kwa ajili ya kufundisha masomo ya TEHAMA, na ninafurahi sana kwa sababu tuna resources mbalimbali ambazo zinatumika kwa ajili ya kuwafundisha watoto, na pia katika faida ambazo nazoziona kwenye masuala ya TEHAMA, moja ya faida ni kwamba wale watoto wanajifunza ni nini dunia inapaswa kufanya, nikiwa namaanisha ya kwamba kuna vitu ambavyo wanavifanya wao nyumbani hawawezi kuvifanya mpaka pale ambapo wakifika shuleni wanafundishwa kwa vitendo zaidi, ikiwa haswa masuala ya matumizi ya kompyuta, matumizi ya kuandaa, namaanisha matumizi ya kutumia kompyuta, namaanisha pia matumizi ya kutumia simu na pia matumizi mengine ya kwenye kompyuta kama kuandaa faili mbalimbali, kuandaa app mbalimbali kwenye simu, kusave documents ambazo zitawasaidia huko mbeleni. Na pia ninafurahi kwa sababu masomo ya TEHAMA yamekuwa ni mazuri kwa wanafunzi wenyewe, pia wamekuwa wakiyapenda na kuvutiwa zaidi, hasa pale wanapoona vitu vinarahisishwa kwa haraka, kufanya kitu kigumu kuwa kirahisi. Na pia ninafurahi sana kwa masomo ya TEHAMA hapa shuleni kwa sababu yamewafanya watoto kutafuta vitu ambavyo wenyewe walishindwa kuvipata kwenye vitabu, haswa kwenye masomo yao mbalimbali. Wamekuwa wakiingia mtandaoni kusearch vitu mbalimbali ambavyo wao hawawezi kuvipata kwenye vitabu na kuvipata kwenye mitandao. Na pia nilikuwa nina wito kwa hii shule, hasa hasa ikienda kwa wanafunzi kwamba wasichoke kusoma masomo ya TEHAMA, na pia ni wakawakumbusha wazazi wao kwamba TEHAMA ni nzuri, na pia wawaeleze wazazi wao kuwa TEHAMA ni nzuri ikiwa kama Wao wenyewe watashirikiana na walimu kwenye haswa kuzingatia yale maadili ambayo yako ndani ya TEHAMA, ambayo walimu pia wataka kufundisha watoto ili kusudi wasiende nje ya maadili ya TEHAMA. Nashukuru.
Naitwa Precious Edward. Mimi mtoto wa St. Timothy katika darasa la 6A. Mimi nimefunika na shule yetu ambayo walimu wanavyotufundisha na pia walimu wote wanafundisha vizuri. Mi nataka niwe mwalimu au ikiwezekana daktari, na pia najitahidi katika masomo yangu niweze kufaulu. Mimi nawaomba kweli waje kwenye shule yetu kwa sababu shule yetu ni nzuri na pia ina walimu wazuri, naweza wakafundisha.
Mimi kwa majina naitwa Njaya Noah, ni mwanafunzi wa Timothy, ni mhamiaji, nimehamia nikiwa darasa la 4. Shule yetu ni shule nzuri inayofundisha maadili, tunafundishwa vizuri neno la Mungu, vipindi vinazingatiwa, heshima pia. Hivyo shule yetu iko vizuri kimaadili ya dini. Na mimi nimejipanga vizuri pia kwa muonekano wa shule kuna uhakika wa kufaulu na kwenda sekondari. Na wanaotazama na wanaifahamu pia shule ni shule nzuri, wanakaribishwa, kuna nafasi ya kimasomo nzuri. Natamani kuwa daktari.